Live show kali kama EATV saa 1 na nyingine nyingi tu. Kwa hiyo do it, do it now, subscribe uwe ni moja ya washikaji ambao mnakuwa wana family wa EastAfricaTV, right? Bana, kwenye E-News Big Stories we got TID, TID bana, nusu atokwe na machozi, na hii ni baada ya kuguswa na kifo cha marehemu Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu kuhusiana na hicho. TID anasema kwamba kipindi ambacho mheshimiwa anaingia madarakani kwa kipindi ambacho TID anatoboa, ndio kipindi ambacho aliruhusu sawa vitu vingi kufanyika kwenye sanaa, kwa sababu yeah, muziki ambao anafahamu vizuri kwa ni muziki kutoka Kongo tu, umeona eh? So namkumbuka Mheshimiwa Mkapa kwa hilo. Amen. That's TID kwenye E-News.
Nakumbuka kwanza mara ya kwanza kumuona face to face alikuja Shaban Robert shuleni kwetu pale, alikuwa kama ni mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa multipurpose hall yetu ambayo naweza kusema kwa jinsi moja au nyingine ndo ilinifanya nikawa TID. Tulikuwa tunafanya talent nights, lakini siku hiyo yeye alikuwa kama kiongozi wa nchi na alikuja, alipita kwenye parade pale. Nafikiri tulikuwepo wote kwenye parade pale. That was my first time, yeah, wakati nipo kama form 2 sijui. Nikaona kwamba ni nafasi ya pekee nimemwona rais mbele ya macho yangu. So I really respect him na nilikuwa namfuatilia sana. Na naweza kusema kwamba kipindi ambacho yeye anaongoza ndo mimi nikatoka kisanaa. Nilivyotoka tu Magic FM ilikuwa ni mwaka 2000, yeye alikuwa rais bado. Uchaguzi ukaenda akabaki kuwa rais, nikatoa Zeze 2001. So mimi nimetoka kwenye era yake. Ni kizazi chake, yani tuseme inazaliwa kabisa. Yeye alikuwa ni muasisi na yeye alitupa go ahead. Nakumbuka kuna kibao alipiga Ferouz, alipatiwa pesa kibao, tulimwona Ferouz ana bahati sana. Mheshimiwa Rais alikuwa na simu tu sana kusikiza Bongo Flava, lakini the message was so strong kiasi cha kwamba aka recognize ujumbe. Kwa hiyo nyimbo kama Zeze zimetoka kwenye era yake. I really respect him. Nachosema tu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Yeah, he rests in power. He is a symbol. Is a symbol of African unity. Mara nyingi sana naona ana meditate vitu vingi sana Afrika Mashariki, Rwanda, Burundi. Ni kweli alikuwa chaguo la mwenyekiti wa kwanza kabisa CCM, Baba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakukosea kabisa.
Kingine ambacho kinaonekana kwamba wasanii wengi wanatoa ngoma za kuomboleza, lakini inaonekana ngoma kama zinakosa ujumbe mzuri, lakini kiangalia ngoma ambayo imefanya na Crazy GK, still watu wanaitaga super nut, ni nati ambayo huwezi kuifungua kirahisi, nati ambayo imekaza. Nini ambacho mlikifanya katika ile ngoma? Nini ambacho mlifikiria?
Ndio nazungumzia ile ngoma imefanyika kwenye era wakati hayati wetu sasa hivi namuita mstaafu Rais Benjamin Mkapa alikuwa yeye madarakani. Ndio kipindi ambacho mimi nachengua akili kiasi kile, natengeneza kazi. Nafikiri GK alinifuata akanipatia ile beat, akaniambia tutengeneze dedication ya D-Rob, tumtengenezee wimbo. Basi mimi akili yangu ili click, nikasema this is supposed to be, sababu sikuwahi kwenda studio before. Na GK aliniamini akaniletea beat, na nilivyoisikiza ile beat ndo nikaja na ile chorus. Nilivyomwambia GK ile chorus alichanganyikiwa. So we went to the Master J studio, nilipata tabu, lakini at the end of the day, asikwambie mtu, once you're born with it, you're born with it. Trust me. Nilifanya vitu vile kwa kuwa nilijua kabisa kwamba hii ni nafasi pekee ambayo nimeipata kuonyesha kipaji changu, na feeling ilikuwa so deep. Ile instrumentation, it's so touchy. You know, touchy vinanda na zile chords zilizopiga yule jamaa. Ah, no ways man. Nikisikiaga huwa najisikia kulia pia hata mimi mwenyewe. Kama umeona mziki unatumika kwenye mazishi makubwa kama ya rais na sauti yako ikisikika, basi wewe usiwe na wasiwasi kabisa. You shouldn't be worried kwa sababu tayari imeshakuwa ni a national symbol, a national anthem. It's something that can unite people through these hard times. It's not just like any song. It's not these nyimbo za wajinga wa siku hizi, mtu anaimba sio nini kiuno katika panda. No, those are the kind of music we created for the nation. Yes, for the nation. So mimi ukiniambia sipati kitu, hapana. My nation will consider me one day, one night. So naona kitu nimefanya.
I'm not worried. What I'm worried is the person who passed away, ambaye tumemwimbia. That's what kills me.
Unaongea kwa feeling sana, naona kama mpaka kama machozi yanataka kutoka hivi. So why?
Imeniuma tu, nimefikiria kwamba kipindi kile wakati natoka, Mheshimiwa Mkapa, rais wetu, he was so open to let this thing go, akutubania, kutupa nafasi. Mimi nikaingia mpaka Makenya, nikaenda Uingereza, naenda kila siku. I'm like, it's so sad we lost him. Revolution ya kizazi kipya cha mziki huu ilianzia kwenye era yake ya utawala. So there's nothing else I can explain. I will just explain the 10 years, how he support the music, how alitoa freedom ya kutosha kwa individual radio stations, so they took a chance to promote this, the sounds. Hizi ni sounds zetu, unajua tuna sounds zetu. Kuna kipindi hapa tulikuwa tunasikiza mabolingo tu. It's so sad, I'm telling you, lakini ndio hivyo amekwenda. Mengi hapo. Mimi naomba nikuache bwana, it's too touchy. Samahani sana.
Asante sana Teddy, thanks for the time, my man.